Mafue, uliza swali lako tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Hai. Mheshimiwa Spika, mgogoro huu umekuwa wa muda mrefu sana, jambo linalosababisha wananchi kukosa maeneo ya malisho na kuishi kwa wasiwasi kwenye maeneo yao ambayo wanaishi pale tangia mwaka 1975. Na wote vijiji hivi vyote vinne vinavyotajwa wana usajili wa vijiji vyao, nikimaanisha kijiji cha Sanya Station, Tindigani, Mtakuja na Chemka. Sasa Mheshimiwa, lakini pia ukizingatia eneo lililopo kwenye uwanja huu ni kubwa sana. Kwenye listi ya viwanja vya ndege tulivyonavyo hapa Tanzania, kiwanja cha Kilimanjaro Airport kinaongoza kikifuatiwa na kiwanja cha Dodoma na Songwe, alafu kiwanja cha nne ni Dar es Salaam. Ndio, je, serikali haioni kwa ukubwa huu ulioko pale iko haja ya baadhi ya maeneo yarudi kwa wananchi ili waweze kuendelea na maeneo yanayobaki yabaki kwenye uwanja huu wa ndege, jambo ambalo tayari mimi mwenyewe nilikwisha kukutana na management na wakaonyesha utayari wa kukubaliana na jambo hili. Swali la pili, je, kwa kuwa mgogoro huu umekuwa wa muda mrefu, serikali haioni ipo haja sasa ya kufikia mwisho na Mheshimiwa Naibu Waziri sasa tuambatane tukakae na wananchi wale tumalize mgogoro huu ili kesi hii iishe na wananchi waendelee na maisha yao, na kwa kuzingatia kwamba wananchi hawa ni wema sana, walitupa kura nyingi za Chama cha Mapinduzi, lakini pia diwani aliyoko pale alipita bila kupingwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Kwa kweli niwaambie wananchi wa Hai, sasa mbunge mnaye. Maana kabla ya hapo walikuwa na mbunge anazurura zurura tu kila mahali, aulizi maswali bungeni, haeleweki eleweki. Lakini sasa Hai, hongereni sana, mbunge mnaye kabisa. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa, majibu tayari. Mheshimiwa Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba mgogoro huu umekuwa ni wa muda mrefu na hapo nyuma kulikuwa kuna changamoto kwamba vijiji vilipima maeneo yao yakaingia katikati ya uwanja ambao tayari ulikuwa una hati. Changamoto hiyo tayari tulishairekebisha na zile ramani za vijiji vile zilifutwa ili ramani ya uwanja wa ndege ubaki, na ndivyo ilivyo. Sasa Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba uwanja ule ni mkubwa, lakini uwanja ule ulitolewa vile na muasisi wa taifa baba yetu Julius Kambarage Nyerere, na kile kiwanja kina mipango mahususi ya kuweka viwanda vya kitalii na viwanda vinavyohusiana na viwanja vya ndege. Biashara zote za uwanja wa ndege. Sasa hivi pale kuna mpango wa kuanzisha aviation school ambapo chuo cha taifa cha usafirishaji kimekwisha jizatiti, na vile tuna mpango na hawa watu wa TAHA ili kuweka majengo ya kuhifadhi mboga mboga ili tuweze kufanya usafiri. Kwa hiyo vile viwanda vyote vya airport industries zimepangiwa pale. Kwa ule uwanja sio mkubwa sana ukilinganisha na mipango ambayo imepangwa pale. Kwa hiyo ningependa kumshauri Mheshimiwa mbunge pamoja na wale wananchi wa Hai wajipange kuanzisha biashara zinazohusiana na viwanja vya ndege kuliko kupanga kuugawa uwanja wa ndege ule kwenda katika vijiji. Mheshimiwa Spika, swali la pili, ni kweli kwamba wizara yangu tuko tayari kuambatana na Mheshimiwa mbunge kwenda pale kuongea na kumaliza swala hilo, kwani tumejipanga mwaka huu tuweze kufika pale kufanya tathmini na kumaliza swala hilo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.